Geoffrey Ruku has said former Deputy President Rigathi Gachagua and not Cabinet Secretary Aden Duale should be the first leader summoned by the National Cohesion and Integration Commission over alleged divisive remarks. Speaking during a public meeting in Wayuboro Galole constituency, Tana River County, Ruku accused Gachagua of promoting ethnic politics and making statements that undermine national cohesion. He said the former deputy president should answer questions over his public remarks instead of calling for investigations into other leaders. The cabinet secretary also expressed confidence that President William Ruto will secure a second term in the 2027 general election, saying the Kenya Kwanza administration will campaign on its development record. He further urged residents of the Mount Kenya region to continue supporting the government.
Wale ambao wanasema, wale Gachagua tunasema, ndugu yangu waziri mwenzangu ambaye anaitwa Duale ati aitwe na NCIC. Mimi nasema namna hii, kama kuna mkabila, kama kuna mtu ako na mdomo chafu, anapaswa kuitwa kesho.
Is that a new story?
Aandikize ripoti, anaitwa Rigathi Gachagua. Wewe ndio unaleta fitina katika taifa letu la Kenya. Uitwe pale uulizwe maswali ngumu ngumu, alafu sisi pande yetu tuitwe tuulizwe maswali.
Tunataka kusema William Samoei Ruto ni two term. Sisi hatujui story ya kina Gachagua, hiyo ni hadithi. Wale ambao wanasema William Samoei Ruto two term, hebu nionyeshe mkono.
Sisi wa Pwani, kuanzia hapa Wayu mpaka Taveta kule kwetu, kuanzia Lungalunga mpaka Kwale huko, tumeamua tutashikana, tupatie watoto wetu vitambulisho, tuweke kura zifike milioni 3, ndio pia sisi kama wa Pwani tuwe kwa meza, tuchague Rais William Samoei Ruto.
The